Nimesikia kabisa ikisemwa sasa ni wakati wa Kalonzo. Nataka ieleweke, ne 2007 ilikuwa wakati wa Raila na pia ilifaa Raila, Kalonzo asupport Raila. Tulimbembeleza ya kutosha, lakini mwisho alienda. 2013 ilikuwa wakati wa Raila. Tulitumia nguvu mingi sana kubembeleza Kalonzo, akakubali. 2017 imekuwa wakati wa Raila. Tumetumia nguvu mingi sana kubembeleza Kalonzo, akakubali. 2022 imekuwa wakati wa Raila. Ile nguvu tumetumia sana kubembeleza Kalonzo kukubali. Sasa tunataka kusema imefika wakati tunaambiwa Raila aachie Kalonzo automatically. Ninataka kwa advice, haitakuwa rahisi hivyo. Jinsi ilivyokuwa ngumu kubembeleza Raila, Kalonzo kufanya kazi na Raila, hivyo ndivyo Kalonzo anatarajiwa atumie hiyo hiyo nguvu kubembeleza timu ya Azimio kumpea kura. Kalonzo, usifikirie itakuwa rahisi jinsi unavyofikiria. Venye tulichukua nguvu zaidi kukubembeleza kutembea na sisi, tayarisha nguvu ya kutosha kutubembeleza kutembea na wewe. Mwisho, sitasema mengi kuhusu uongo wa Ruto. Juu uongo wa Ruto unajulikana, hauhitaji kusemwa chochote. Asiyejua angoje Ruto ataongea nini next, atapata kuelewa ni uongo gani unasemwa.